Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika mwendelezo kuuliza maswali na majibu. Ninawaomba wajitambulishe waliohudhuria kuulizwa na watajibu. Naam, naam.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Mabungo.
Sauti.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Mabungo.
Kwa majina naitwa Musa Njito kutoka katika tawi la Nangara.
Kwa majina naitwa Hamisi Ndakao, natokea tawi la Ntobo.
Kwa majina naitwa Hamisi kutoka tawi la Ntobo.
Haya, tunauliza vitamin K ina kazi gani katika mwili wetu?
Husaidia katika kuganda kwa damu pindi mtu anapopata jeraha, na husaidia katika afya ya ubongo, mifupa na afya ya moyo.
Vitamini K vinapatikana katika vyakula gani?
Mchicha, fenesi, spinachi, mboga za majani na parachichi.
21 Julai 1969. Mtu wa kwanza aliyetembelea katika mwezi, taja jina la mtu.
Neil Armstrong.
Hadi sasa watu wangapi walitembelea mwezini?
Watu 12.
Taja jina la mtu aliyeenda mwezini mara tatu.
Ferdinand.
Taja mtu wa mwisho mpaka sasa aliyeenda mwezini.
Serena.
Mara ya mwisho mwaka gani Serena alitembelea mwezini?
1927. 72.
Ndio tena.
1972.
Unatakiwa kukata kucha za mikono baada ya muda gani?
Nikiona uchafu wowote katika kucha.
Kuto kukata kucha za mikono madhara yake ni nini?
Magonjwa mbalimbali kama kuumwa tumbo, kuharisha na typhoid na kutosikia njaa.
Ardhi hii ina uzito gani?
5.97 billions trillions metric ton.
Mwezi unaizungukia ardhi kwa spidi gani?
61 kilomita kwa dakika.
Mara ngapi ardhi ni kubwa kuliko mwezi?
Mara 8.
Taja jina la mwanasayansi Muislamu.
Hazrat Jabir bin Hayyan na Dr.
Basi inatosha, si umeulizwa moja. Ndio.
Ni nani aliyegundua kwamba spidi ya mwanga ni zaidi kuliko spidi ya sauti?
Muislamu mmoja anayeitwa Al-Biruni.
Mwanasayansi Muislamu gani alipata zawadi ya Nobel Prize?
Dr. Abdulsalam
Abdussalam.
Abdussalam Muhammadia wa Pakistan.
Mtu akifanya kazi nyingi za mashambani au akifanya mazoezi anapata faida gani?
Mwili wake huimarika na kujilinda dhidi ya magonjwa.
Katika uso wa ardhi maji yapo kiasi gani?
71% ni maji na 29% ni nchi kavu.
Nitrogen gesi iko kiasi gani katika anga hewa?
78%.
Oxygen gesi iko kiasi gani katika anga hewa?
21%.
Je, umeshawahi kuvuta oxygen?
Ndio.
Na wewe?
Ndio.
Haya.
Katika anga hewa nitrogen gesi iko 78% na oxygen gesi 21%. Je, tunapopumua nitrogen haingii katika mapafu yetu?
Naam, inaingia, lakini Mwenyezi Mungu ameyaumba mapafu yetu yasikubali nitrojeni bali yapokee oksijeni na nitrojeni inarudi inavyoingia.
Internet ilianza lini?
Januari 1, 1983.
Katika Tanzania internet ilianza lini?
1995.
Watalii wanapenda kuzuru sehemu zipi za Tanzania?
Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Mlima Kilimanjaro, Zanzibar na Dar es Salaam.
Power ya umeme inaitwa AC.
Maana ya AC ni nini?
Alternating current.
Power ya betri inaitwa DC, maana yake nini?
Direct current.
Kompyuta virusi ni nini?
Ni programu haramu yenye uwezo wa kujisambaza ndani ya kompyuta na kuingia ndani ya programu halali zinazofanya kazi mle. Ikisambaa inaathiri programu halali na kusababisha
Hasara.
hasara.
Virusi vya kompyuta vinasambaa kwa njia zipi?
Kwa njia ya intaneti, vilevile kwa njia ya CD na diski zinazoweza kutunza data za kompyuta tofauti.
Virusi vya kompyuta vina hasara gani?
Inaweza kuharibu mafaili na kupunguza kasi ya uwezo wa ufanyaji kazi wa kompyuta.
Unajua nini kuhusu virusi vya kwanza wa kompyuta?
Vilitengenezwa mwaka 1971.
Ni nini hasara ya kuangalia sana kompyuta, TV na simu janja?
Watoto au vijana wanaotumia vifaa vya skrini hawafanyi mazoezi, hawalali kwa muda sawa, huwa na hasira, hawali chakula sawa na wengine na macho yao huathirika.
Mlipuko mkuu au Big Bang ni nini?
Nadharia ya sayansi inayojaribu kueleza chanzo cha nyota, magalaksi na anga kama tunavyoweza kuona.
Sawa, twende.
Mlipuko mkuu au Big Bang ulitokea lini?
Takriban miaka bilioni 14 iliyopita.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Musa Njile.
Amesema jana, leo nimevaa nimesahau.
Ila maajabu nimekutana Mwaguma kule, kuna mwanafunzi shuleni anaitwa Musa Njile, hivyo hivyo Musa Njile.
Aha.
Sasa najiuliza Musa Njile, Musa Njile ilikuwaje?